Sema masuala mengine usiniulize, wewe mwenyewe unajua. Au sio?
Haya, fresh, haina noma. Fresh, haina noma. Tumeona sasa tulipata nafasi lakini tunaonekana bado kiwango chetu kino Tanzania bado tunaonekana tunasuasua. Unahisi nini tatizo?
Kwanza kabisa niseme kwamba yale ni mashindano makubwa sana. Umeona? Hatua tuliofikia hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatua tuliofikia ni hatua kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia hata Uganda mara kwanza wao kushiriki walikuwa kama sisi. Hakuweza kushinda hata mchezo mmoja. Wakatoka, wakaja wakajipanga vizuri, angalia sasa hivi walipo. Kwa hiyo mimi nafikiri sehemu ambayo tumefika ni sehemu sisi ambayo imetupa somo kwamba tumefika hapa tulipo. Je, tunarudi tunajipanga vipi kwa ajili ya tutakapoingia tena tufike mbali zaidi.
Tumeona kocha game ya mwisho alimweka Adi Yusufu dakika za mwisho kabisa, lakini alifanya kitu kizuri. Labda kwa kweli ulivyoona, labda angemuiza mwanzo, angeleta chachu katika timu yetu ya taifa.
Unajua mwalimu wewe ndo anajua mipangilio yake. Unaelewa? Mwalimu wewe ndo anajua yupi acheze kwa wakati gani na muda gani. Kwa hiyo nafasi aliyopewa mwalimu ndo aliamua muda ule yeye ndo aingie anaweza kutusaidia kitu. Na kweli alitusaidia kitu, tulikosa baadhi ya magoli. Yeah.
Hisi kwa unavyoona wewe mwenyewe kwamba yani mwalimu, yani kwa kitu hichi tu ndo nahisi tumefeli. Ni kitu gani?
Unasema?
Kwa kitu gani ambacho unahisi katika maono yako una feel kabisa kwamba mwalimu, yani kwa kitu hichi tu, yani bila kufanya hivi hivi tungekuwa tumepita?
Mimi nafikiri hakuna kitu chochote ambacho tumefeli. Hakuna kitu chochote ambacho sisi tumefeli. Zaidi tu mpaka hapa tulipofikia ni juhudi za mwalimu na juhudi zetu pia sisi mpaka hapa leo tulipofikia. Kwa hiyo kila kitu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwalimu alijitahidi kadri ya uwezo wake na sisi wachezaji tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini ukiangalia mashindano makubwa, watu ni wakubwa wale, wanacheza sehemu mbalimbali, nchi tofauti, unaelewa? Vilabu vikubwa tofauti, unaelewa? Kwa hiyo mpaka pale tulipofikia hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, ndo tumefikia pale, tujipange tena upya na mimi tutafika mbali zaidi.
Ligi inaisha, ligi sijui inaisha, sorry. Tuseme sasa hivi unaenda kuvunja kambi ya Taifa Stars. Inabidi uwe huru sasa, unacheza katika mashindano na mengine, labda kuna namna yote
Tunachokisubiri sasa hivi kuna mashindano mengine ya chani hapa, kwa hiyo tunajiandaa kwa hayo.
tutajua tu. Tarehe 10 ikifika tutajua.
Bwana.
Dakika 2 mwana.